Diamond amelala na kila mtu.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu.
Amelala na kila mtu, amelala na shosho. Amelala hadi na maiti.
Bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo. Diamond, hapa Kenya hakuna shoga. Diamond angefua hapa Kenya venye alikula na P Diddy matako. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Mwanamke aingiwe mbele. Nyuma ni chafu kutoa takataka.
This grammar na wa.
Diamond anaingiwa nyuma. Mbavu wewe.
Kuna wajinga wawili jana walisema ati watadili na wa Kenya. Sasa niwaulize Diamond na Harmonize. Nyinyi mnaweza deal na Wakenya kweli? Kama William Samoei ndio tumeshinda.
Bora kabisa.
Sasa nyinyi mtatufanya nini?
Ladies and gentlemen, welcome back to Home of Entertainment. It's VKB Classic Media. If you have not subscribed to my channel, just kindly subscribe. Today I want to talk about the online war between Kenya and Tanzania. I think you have seen what's going on on social media. This comedy I want to present to you. If you have not subscribed, just kindly subscribe. Please subscribe.
Respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu.
Diamond, you cannot write the word concocted condedul.
Hiyo ni kama amechuna mkundu ya punda.
Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
Hiyo ni Kiingereza tupu.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu.
Oh my God. Hey.
Wewe na sisi nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko. Wewe ni bibi watatu.
Mnajua.
Mimi sijui.
We nyamaza, hujatajwa.
Mjinga wewe. Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitahiriwa naye pamoja.
Na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo. Diamond, hapa Kenya hakuna shoga. Na sisi hatusapoti mambo ya shoga.
Endelea na hiyo. Rudia tena. Endelea na hiyo. Semeni tik.
Kama Diamond angekuwa hapa Kenya, venye alikula na P Diddy matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunao mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumvalishe kwa chuma kwa akufe na spirit mbaya. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, mwanamke aingiwe mbele. Nyuma ni chafu kutoa takataka.
This grammar na wa.
Diamond anaingiwa nyuma. Mbavu wewe.
Kuna wajinga wawili jana walisema ati watadili na wa Kenya. Sasa niwaulize Diamond na nani? Na anaitwa huyu mwingine ni nani? Huyu mwenye aliwacha na bibi huyu. Harmonize. Nyinyi mnaweza deal na Wakenya kweli? Kama William Samoei ndio tumeshinda.
Bora kabisa.
Sasa nyinyi mtatufanya nini? Mimi nataka niambie Harmonize, kwanza wewe una bibi. Sasa tuongee na watu wenye wana bibi. Wewe umeoa mama mzee. Mtu ako na 45 years, wewe uko na 27 years. Unaoa mwenye sirika yako. Umeoa shosho yako. Alafu nakuja unatuambia utadili na Wakenya. Wewe kwanza ndio mtengeneze Tanzania. Nataka niambie Diamond. Diamond amelala na kila mtu.
He need deliverance.
Amelala na kila mtu, amelala na shosho. Amelala hadi na maiti.
Kutuambia anatutishia. Diamond, kwanza tafuta bibi mwenye unaweza ishi naye, acha kugonga tu. Sasa unapata hii unagonga unawacha, unagonga hii unawacha. Wacha kugonga gonga, wacha mambo ya rubber stamp.
Samia Suluhu kama anataka kujiita Idi Mama wa East Africa, namwambia kwamba sisi hapa Kenya kazi ya Ruto tumemaliza, tumeelewana, ni one term.
Simbo.
So tunakuja kusaidia Watanzania kwa sababu Kenya tumemaliza kazi. Si tumeelewana ni one term.
Oh my God.
Sasa tunaendea nani? Samia Suluhu Hassan ambaye anajiita Idi Mama wa East Africa.
Takataka hiyo.
Tunataka kumwambia we are coming for you.
Haya ni mambo yako.
Na ile kitu Samia Suluhu Hassan anaogopa ni kwamba hawa activists wanatoka Kenya watafungua Watanzania macho. Kwa sababu Watanzania saa hizi ni watu ambao bado wako mahali sisi tulikuwa miaka ya 1980s. Kazi yao ni kukunywa kahawa chungu, kahawa chungu, kahawa chungu. Na sisi hapa Kenya tunataka tuambie Watanzania, sisi Ruto ni employer wetu, ni mfanyakazi wetu. Na sisi tunamkataza live live. Na Watanzania inafaa wafunguke macho, wajue Samia Suluhu Hassan is their employer. Samia Suluhu Hassan is not the boss of Tanzania. Citizens are the bosses. Tufungue Watanzania macho.
Haya ni mambo yako.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu.
Ongo hiyo.
Let nobody tell you negative things about Kenya.
Respect Kenya.
I would not know what to do.
Oh my God. Hey.
Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika.